John Njala ni shabiki wa klabu ya Yanga na ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Wengi wanaweza wakaiona kwamba ni nyepesi kwa sababu ukiangalia wapinzani wa Simba Sport Club wamewasili muda ambao katika yale matayarisho ya kwenda kucheza mechi husika, nadhani bado hawajafanya mazoezi katika uwanja husika ambao wanaenda kukutana nao. Lakini nadhani kwamba tusiende tusibweteke huko kwamba mechi inaweza ikawa ni rahisi. Mpira wa miguu unaweza ukajiandaa kwa 100% na mtu akajiandaa kwa 70%. Yule mwenye 70% akajua madhaifu yako ni yapi ambao wewe unayo, akaenda kuyatumia na akaenda kupata matokeo ambao wewe hukwenda kuyataraji. Kwa mimi kama mimi naweza nikasema kwamba niko upande wa Simba Sport Club kwa sababu nipo kama Mtanzania, sipo kama shabiki wa Yanga. Jana nimecheza, nimeenda kupoteza. Tabaki kwenye uhalisia wa taifa langu la Tanzania na kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania. Nitaungana na logo ya Simba. Ile ni logo ya Simba, lakini kuna utaifa kwanza ambao ni bendera ya nini? Ya taifa. Taenda kushikamana nao kwa pamoja. Lakini wakifungwa tutabaki kwenda kutaniana maneno ya utani, lakini itakuwa sio sifa nzuri kwa taifa letu la Tanzania, itakuwa ni sifa mbovu, kwa sababu hivi karibuni tumetoka kupeleka timu ya taifa katika michuano ya AFCON. Wengi tulikuwa na furaha na tulitamani vilabu vyetu vifike viende kupeperusha bendera na vifike mbali zaidi ili kuendelea kuipeperusha bendera ya taifa letu. Kwa hiyo nadhani kwamba Simba leo waende kwa umakini zaidi, wasimdharau mpinzani kwamba labda ana maandalizi mabovu nje ya uwanja. Nje ya uwanja unaweza kuona maandalizi mabovu, lakini ndani ya pichi mpinzani yule ambaye umejiimarisha zaidi unaweza ukakosea vidoti vidogo vidogo na mpinzani akaenda akakuadhibu kutokana na makosa ambayo umeyafanya. Kwa hiyo nadhani kwamba Simba waende kucheza kwa shepu iliyokuwa nzuri, shepu ambayo wanaweza akaenda kushambulia kwa wakati na kurudi kukaba kwa wakati, kwa sababu tumeona kwa mfano kama mechi ya jana dhidi ya Young Africans, Yanga alitawala kila maeneo katika ule mchezo wa jana, lakini Ibenge alikuja na approach yake na mbinu ambazo yeye alikuwa anaziamini kwamba naenda Yanga ni wazuri zaidi kwa kwenda kushambulia, lakini si wazuri kwa kurudi kwa wakati kwenda kufanya ulinzi katika lango lao la Young Africans. Basi alitumia zile counter attack na zikaenda kumwadhibu Yanga. Tunaona mechi jana dhidi ya Mamelodi, dhidi ya Manyema, ulikuwa ni mchezo wa design hiyo. Mamelodi alikuwa anashinda sana katika lango la Manyema, lakini Manyema alikuwa anatumia zile counter attack. Light wangekuwa wako makini, zile nafasi ambazo zilipata chache Manyema wanaweza kuruka na ushindi, lakini mechi ikaenda kuisha kwa sare na wengi wakuzania kwamba inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba Watanzania wote tuseme kwamba tuwe pamoja, tuungane kwa pamoja katika mashindano, haijalishi anaenda kucheza ni nani, lakini tuende na bendera ya taifa, tuende tukaipeperushe taifa ili tuendelee kujitangaza zaidi, na ile tunasema kwamba kampeni ya Mama Samia ya Royal Tour iende viral zaidi, kwamba watu wajue kwamba Tanzania kuna nini na venyewe tunafanya vizuri, basi hivi vilabu vinaenda kuwa na tangazo maalum la Tanzania. Tanzania wengi watakuja kujifunza hii nchi ya Tanzania ina vilabu vya Simba na Yanga. Ndani ya Tanzania kuna nini? Tunaenda kukuta kuna milima, kuna mlima Kilimanjaro, kuna Serengeti, kuna Ruaha National Park ambayo inapatikana Iringa. Basi kupitia mpira wa miguu basi tutaenda kutangaza vivutio vya utalii.
Na majina naitwa Shomari Mlangwa, shabiki wa Simba Iringa Manispaa.
Na watazamaji, mchezo wenu wa leo dhidi ya Bravo.
Mchezo wa leo ni mgumu, lakini kwa kikosi changu mimi jinsi ninavyokiona kwa kweli kitanipa matokeo mazuri kwa mchezo wa leo. Hata mashabiki nadhani watajitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Mkapa kuangalia mchezo wa leo, na kwanza kutakuwa na morali kwa sababu mtani wetu jana amevuruga. Tunawapa pole tena pole sana, na bado yani kama wataendelea hivyo inabidi wajikusanye kwa lile kundi lao waliokuwa nalo, basi wakae vizuri kama tulivyokuwa tunajikusanya.
Hapo unawapa pole au unawasimama?
Anawapa pole, si watani wangu wale, ni watani wangu, nawapa pole. Kwa hiyo inatakiwa leo wakae kwenye TV kama wapo Iringa mjini hapa, basi watu angalie wanalunyasi tunavyofanya mambo yani. Sisi ndio wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Unaionaje timu yako kwa ujumla ukitizama na kutizama wapinzani wenu?
Yani mimi kama mimi, yani mtazamo wangu wa klabu yangu ya Simba, kwa kweli timu bado inajitafuta. Timu bado inajitafuta, ila Mungu tukiwa naye pamoja nadhani tutapata matokeo mazuri kwa mchezo wa leo. Kwa hiyo naambia wana Simba wote waliokuwa Tanzania, yani naomba wawe na msimamo mmoja na kuipa support klabu yao. Tutafanya vizuri kwenye mchezo wa leo na mchezo unaofuata.
Kilichotokea jana hakiwezi kuwa kinawaambukiza pia ninyi leo.
Hakiwezi. Sisi tuna mipango yetu na wao wenzetu wana mipango yao. Umeelewa? Kwa sababu wao walishasema wanachukua kombe la Afrika. Sasa tunaona da sijui. Ila ndio mwanzo wao wanavyoanzaga. Ngoja tuone huko mbele kunavyo Unavyoendelea, kwa sababu huwezi kuongea maneno yote, inabidi tuongee tubakishe maneno. Lakini wana timu nzuri, ila inatakiwa washikamane, wawe kama zamani, basi watafanya vizuri.
Unaambia
Kwa majina anaitwa Yusuf Sanga, ni shabiki wa Mnyama. Kwa upande wetu sisi tunacheza na timu ambayo haina uzoefu sana kwenye mashindano, lakini kwenye mpira lolote linaweza kutokea, ila mimi na uhakika 100% leo watashinda, kwa sababu kwa upande wa Simba tukiacha dharau, tukiwa uwanja wa Mkapa hakuna linaloweza kushindikanika, kwa sababu kuna timu kubwa zimekuja. Nadhani hata Article tuliocheza nayo juzi kati hawezi kumkuta kiwango chake, najua Article yupo juu sana ukilinganisha na Bravo. Kwa hiyo uhakika wa kushinda leo upo, labda tu kwenye swala la mpira unadunda, lakini uhakika 100% leo tutashinda.
Unaionaje timu yako ukiangalia hivi alafu ukiangalia wale Bravo, unaona kama ngapi?
Kwa timu yangu kwa sasa bwana, inatia matumaini makubwa sana. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi wapya, lakini ni timu ambayo inacheza kitimu sana. Kwa hiyo inacheza kwa kasi, inategemea mpinzani kajeje, kwa sababu hatujamwangalia sana mechi nyingi. Nadhani hiyo tumemwangalia kwenye game aliyocheza na Coast hapa, alikuwa anacheza kawaida, lakini kama atakuja vibaya basi lolote tamkuta, najua anaweza kachukua nyingi.
Naambiaje mashabiki wenzako wa Simba sasa?
Wa Simba na hapa yani leo waingie kifua mbele, ni uhakika, wasiwe na pressure. Na nadhani kwa Simba, shabiki wa Simba anayejua Simba kwa Mkapa kwenye game kama hizi hana wasiwasi. Kwa leo tunaenda kuchukua ushindi fresh.
Na vipi kuhusiana na watani zenu jana? Hebu sema kidogo.
Kwa hao wenzetu tunawapa pole, lakini kwa upande kwa mimi nafurahi sana kwa sababu wametupigia kelele sana misimu kadhaa. Kwa hiyo inapowakuta la kwa sasa sisi kwetu tunapata furaha na hii imetupa motisha sana. Yaani leo tutakuwa na morali. Yaani Simba hachezi kwa pressure, ni tofauti kama jana angekuwa mtani wetu kashinda, tungeingia na pressure kidogo. Kwa matokeo yaliyotokea jana, nafikiri na mashabiki wataingia kwa wingi kitaifa na mechi itachezeka. Kwa hiyo kwa wenzetu tutawapa pole, wajipange, waangalie matatizo yako wapi, mwisho wa siku wasimame.
Sana. Kwa majina anaitwa Elia Njala, ni shabiki mkubwa sana wa Simba Iringa. Kwa kwanza nizungumzie mchezo wa leo ambao tunacheza sisi. Mchezo wa leo ni mzuri kwa sababu timu tunaokutana nayo ni timu ya kimataifa, ni timu nzuri. Hatuwezi tukasema ni timu ndogo, japokuwa kirenki ya FIFA tumeizidi umbali mrefu sana. Ni timu nzuri, inacheza vizuri. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumejipanga vizuri sana, tumejizatiti vizuri kukutana nao na matumaini makubwa tutashinda vizuri tu, hamna tatizo lolote lile.
Hauogopi hivi? Maana yake ishawahi kutokea na nyie mkapigwa, mwenzenu jana akapigwa nyumbani.
Mtani wetu sisi kupigwa, kwanza tunampa pole. Kwa sababu gani? Hajui kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tutatumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri sana, yani tutautumia vizuri sana na naamini tutapata zaidi hata mabao matatu kuendelea.
Imani inatoka wapi?
Imani yetu ni kubwa sana kwa sababu kikosi chetu kila siku kinapozidi kucheza na kucheza mechi kinakuwa kizuri zaidi. Kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo naamini tutakuwa vizuri zaidi siku ya leo.
Wenzenu jana wamepoteza mechi. Nini unafikiri kiliwaponza?
Wao kwanza wao ni waliingia kwa kujiamini. Waliingia kwa kujiamini kwamba wako nyumbani, kwamba tuko nyumbani tutashinda. Kwa ile imani yao ya kujiamini ndio iliyowasababisha wapinzani kupata matokeo.